Njia ya mwisho, njia ya nne, sacrifice. Sacrifice ni nini? Sacrifice Kiswahili ni kama kujidhabihu. Nikiongea Kikristo, kujidhabihu. Ukimwambia mtu asiyejua mambo ya kiimani imani kujidhabihu, haelewi. Maana yake ni kuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya mwenzako. Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji wa kondoo. Mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maana yake nini? Anaweza kuacha kondoo nyingine akaenda kutafuta yule ambaye amekamatwa na dubu. Maana yake yuko tayari yeye afe na dubu, kondoo apone. Kwenye ndoa, ndoa haijakaa vizuri kama hamuwezi kusacrifice. Na kusacrifice is not a corporate or a partnership business. Kujidhabihu sio biashara ya nyie kwa pamoja, ni biashara ya kila mmoja kuwa na maamuzi ya dhati ya kwamba I am ready to suffer for you. Bwana asifiwe. Kwenye ndoa kuna baadhi ya wababa hayuko tayari hata kutofautiana na mzazi wake kwa sababu ya mke wake. Hivi unanielewa kitu nasema? Yaani unaweza kukuta ndugu zako wanamsema msengenya mke wako, hauko tayari kutofautiana na wale, uko tayari kutofautiana na mke wako ili ukae upande wa hao. We ni jinga kabisa. We ni jinga kipeuo cha tatu. We ni jinga, hupaswa kuoa. Una nguvu za kiume, una nguvu za ndoa. Haikufaidishi chochote watu wa kanisani kukuona uko vizuri, mke wako kuona we jinga. Haikufaidi chochote. Mimi nawaambiaga watu, ni bora nyumbani kwangu nionekane hero, kwingine kote hata nikionekana fala, it's okay. Kwa nini? Maandiko yanasema ni mbaya kuliko aliyeikana imani, mtu ambaye hajali wa kwao. Maana yake nini? Wale wakikupa kura kwamba you're good, hata wengine wakikung'onga, it's okay. Kwa nini? They count a lot. Wale. Kuna mtu ananielewa? Shida sasa, wengi tunataka kupendezesha masikio na macho ya wengine, alafu wakwetu wa nyumbani wanatudharau. That is, kuna waya haupeleki moto huku. Tunaelewana? Kuna waya haupandishi nini? Moto. Hauko tayari kusacrifice heshima yako kwa wazazi wako ili wajue unampenda mke wako. Hauko tayari. Unataka ukae upande wao umnyong'onyeze mume wako. Kaka mmoja ndoa yake ilimshinda baada ya miaka miwili. Wakati naongea naye akaniambia, Mauki, kwanza kuna vitu vingi sana nimevumilia. Basi tu huyu mwanamke nilijua tutashindwa kana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, unakumbuka nilikwambia mahari nilitoa shilingi ngapi? Tulidaiwa milioni 9. Nikamwambia ehe. Akaniambia kwamba kwanza nilikuja kuambiwa siku yetu kwenye mahari mke wangu alikuwa nyuma, yani walikuwa wana discuss kidogo, wanakwenda huko wanaongea, afu wanarudi wanawaambia hawa wako hivi na hivi, wanaenda wanarudi. Kule walikuwa akienda ndio yule binti alikuwa kule, anawaambia ana hela. Ana hela. Mwambie niongeze. Wakirudi wanaambia bana unajua hivi na hivi na hivi. Wakienda kule yule dada ndio anawaambia mbaneni ana hichi na hichi na hichi na hichi. Walimkamua yule kaka. Walimkamua miaka miwili, ndoa chali. Chali. Sasa kama huwezi kukaa upande wa mwenzako, unakaa wapi? Wapi? Kuna wakaka unakuta dada zako na mama yako wanamsema mke wako, alafu unawaambia bora mnisaidie. Mimi nimeshangaika, nimehangaika, nimemsema, bora labda nyie atawasikia. Jinga, hamna akili. Hata kama umpata division 1 chuo kikuu, we bure tu, huna kitu hapa. Ndoa haipimwi na akili za division 1 wala GPA. Ndoa inapimwa na wisdom. Paulo akasema ishini na wao watu kwa akili. Kwa hiyo ndoa ikikushinda au mke akikushinda au mke wako akawa analalamika mara kwa mara, maanake according to Paul, university ya Paulo, huna akili wewe. Vitu tunaelewana? Huna nini?
Akili. According to University ya Paulo, huna akili. Kwa sababu amesema ishini na hawa. Kwa nini? Na muwahesabu kama viumbe dhaifu. Watu wanafikiri ile dhaifu maana yake ni weakness. Nenda kwenye original Bible. Anasema live with them as fragile. Sio weak. Ni fragility. Yaani maana yake they are sensitive. Ni watu wa hisia. Ila sio weak. Wangekuwa weak, wangekuwa wao ndio wanakufa ovyo. Ila sisi ndio tunakufa ovyo. Unapiga show wewe, akikujibu tu unakufa wewe mwenyewe. Tunakuaga. Wewe ndio weak. Wao ni fragile, sensitive. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi unachepuka mara moja. Yeye ukikuta tu message kwake ameandikiwa natamani nikuone kesho, unashangaa nguvu za kiume zinakufa, mabusha yanakuja, kidney zinafeli, figo inafanya, unakufa. Wewe ka message tu, daftari la rambirambi tunaweka nje pale. Ka message. Wewe umechepuka mara 4. Sisi ndio tuliko dhaifu, hatuwezi huu muziki. Tukae kwa adabu kwenye hizi ndoa, tunawahitaji hawa wake zetu. Wakitikisa tu tunakuimbia nyimbo za tuonane mtoni. Matakatifu kwetu ni mtoni. Kwisha habari yake. Tunaanza kusema alikuwa na kiwanja Goba, alikuwa na kiwanja Kigamboni, kwisha kashaenda. Tunabaki kufarijiana tu huku. Tulimpenda lakini hamna, ameshindwa kuwa committed. Hamna kitu. Sacrifice imefanya nini? Imemshinda. Bwana sifiwe. Sacrifice ni uwezo wa kusema mimi namtanguliza yeye, mimi nitafuata baadaye. That is sacrifice. Bwana sifiwe. Familia nyingi Mungu amewapa neema za kuwa na gari mbili, lakini kaangalie gari ya mama ina vidumu vya petroli, inaweza kufa petroli anytime. Mama anajua namna ya kukimbizana na vidumu. Wamama wengine mpaka wanajua jinsi ya kunyonya, anachomeka huko. Wamekuwa mafundi. Kuna wamama wanajua kupandisha balbu. Yaani unakuta mama ameninginia kule, anabadilisha balbu. Mume wake yupo tu. Anakula vitambi. Anafuta simu. Hawezi kupanda hata kwenye stuli hapo. Kwa baba siku hizi wako hivyo. Mama na Baba John, balbu imeungua, imeungua. Sasa nifanyeje? Hey, unasema Mungu wangu, huyu ni baba nani? Hawezi hata kupanda pale kufungua balbu. Mama, wa mama wengi sasa hivi ana namba ya fundi bomba, ana namba ya fundi umeme, ana namba ya fundi wa service. Mama ana namba ya kila, wa mama wengi wanajua kupiga, yani mama anajua kuweka rejeta, maji, yani mama anajua kila kitu. Kesho anakunyima nyumba unalalamika wakati kashakuwa fundi. Wewe uko wapi baba? Baba siku hizi wapo wanapenda kupendeza. Super black. Wako. No. You got to sacrifice. Bwana asifiwe. Lazima usacrifice. Wazazi wako wajue kabisa kwamba binti yetu humwambii kitu kuhusu mume wake. Wazazi wajue kabisa kwamba kijana wetu humwambii chochote kuhusu mume. Watasema nimerogwa, watasema nimelipishwa limbwata. Kuna shida gani? Waambie nimelila na juisi nikanywa. Shida iko wapi? Kwani shida iko wapi wakisema umelishwa? Kwani shida iko wapi? Na wao si walile. Shida iko wapi? Kuna mtu ameambiwa amelishwa limbata akavimbiwa. Hamna shida. Nawaambiaga watu wengine, maneno yangekuwa yanapunguza akaunti yangu ya benki ningeogopa. Lakini kwa sababu hayana uhusiano, let them talk. Wacha wafanye nini? Waseme.